Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Kwa ajili yako moyoni nina furaha, kwa ajili yako moyoni nina furaha. E Mungu wangu, E Mungu wangu, Mungu wangu yeye. Kwa ajili yako moyoni nina furaha, kwa ajili yako moyoni nina furaha. E Mungu wangu, E Mungu wangu, Baba asante kwa makuu yako unayo.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, ni mimi mtangazaji wako Biamsi Saleh Basusi. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, unaenda kuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tumeweza kutembelea kijana mmojawapo ambaye anajishughulisha na kazi ya kuchoma nyama. Ni hapa kwetu kambini Nyarugusu kwenye kijiji cha OE pembezoni mwa Kariakoo. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, labda wewe bro.
Mimi niko poa. Vipi, ulianza lini kufanya hii kazi yako?
Kiukweli mimi ni mwajiriwa hapa, ni kama tu takriban miezi miwili ndo nipo hapa kazini, so ndo hivyo.
Vipi hivi tangu uajiriwe hapa, kuna changamoto gani ambazo ushawahi kukumbana nazo?
Changamoto kweli zipo, ya zipo sana na ni nyingi, labda naweza nikakutajia moja baada ya jingine moja kwa moja ya kwa sababu gani? Hii ni kazi na kazi haiwezi kakosa changamoto. Ya changamoto zenyewe ni kama hizi. Kwa mfano, anatokea mtu sijui ni mteja anafika vitu kama hivyo, sijui bro nini kazi nifanyie hivi haraka, utakuta amekuta watu wengine, wale watu wana uharaka fulani, tuchomee nyama, sijui ya kwangu hivi, vitu kama hivyo. Ni changamoto kutokana na nini? Kuna watu watakuwa na wanatumia chakula ya vitu kama hivyo, wewe haujaniletea chumvi, nimekuambia nimekuagiza chumvi, subiri kidogo nakuletee pilipili, vitu kama hivyo. Kuna watu wanaweza akaja huko, labda amekuja amepiga kidogo nini ya anakuja na vurugo zake huko, unakuja kuzozana na mtu bure kwa sababu ya nini? Hizo ni changamoto. Kutokana na hivyo unakuwa tu kimya. Kwa sababu gani? Hii ni kazi bro,
Kwanza anaenda kwamba uweze kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani? Maana tulivyoanza tu hujajitambulisha bado.
hamna shida. Kwa sababu gani? Ulikuwa na uharaka, ulianza kuniuliza wakati wewe mwenyewe hujaniuliza hata jina.
Naomba uweze kujitambulisha.
Kwa majina mimi huwa naitwa Lokendo Eskanda, naishi P1 hapa zone ya 6, naishi P1 5 kwa 4 ndo nyumbani.
Ndio hivyo, wewe una jina lingine la kazi tofauti na vijana wengine? Maana tunajua vijana wengine wakishakuwa kwenye kazi kama na hizi, kuna jina zingine ambazo huwaga wanapewa.
Ya hiyo ni kweli, lakini mimi kwa jina langu hapa kazini naitwa Mbuzi Ndogo.
Mbuzi ndogo.
Ya ndo jina langu, kwa sababu na kaka yangu mkubwa hapo na yeye anaitwa ni Mbuzi Kubwa.
Na kwa nini uitwe mbuzi ndogo?
Kwa sababu gani? Mimi nafanya kazi ya kachoma ya mbuzi. Sasa inabidi tu niwe na ule uhalisia wa kazi. Ya naitwa Mbuzi Ndogo.
Hivi hapa kwa siku huwa mnachinja mbuzi ngapi?
Nikufutana na soko. Ya naweza nikachinja mbuzi moja inalala, naweza nikachinja mbuzi mbili nikamalize, kwa sababu niseme tu ni kawaida tu kiufupi. Yeah, kazi ni jinsi gani leo labda tumeamka vizuri tunaweza tukamaliza vizuri. Ya, ni kuvutana tu na uteja, kitu kama hicho basi.
Ndio hivi hapa wateja huwa wanakuja kwa wingi au ni wanakuja baada ya muda kabisa kwa moja moja?
Ni kama hivi, umefika umenikuta hamna mtu yeyote. Labda kuna mtu ameniagiza tu nimchomee hii hapa, vitu kama hivyo. Na akaondoka. Tukakaa hapa tunapiga story moja mbili tatu, anakuja mtu sijui nipimie nusu, nipimie kilo, anapeleka nyumbani, vitu kama hivyo. Utakuta kazi inaenda mdogo mdogo. Kuna wakati kama vile jinsi nilivyosema, watu wamefurika. Ya, huyu anafika sijui robo, sijui nusu, sijui kilo, napenda nichome zote. Hapo ndani kuna watu wanakula. Sasa kuna mtu sijui anahitaji pilipili, chumvi, vitu kama hivyo, sijui rowe, sijui maji ya kunywa, vitu kama hivyo. Utakuta kazi inabana na ndo zile changamoto nilisema zipo. Ya vitu kama hivyo. Kuna wakati watu wanakuja wengi, kuna watu wanasambaa kidogo, tunatulia hivi. Kwa sababu gani? Ni mwili na wenyewe. Inabidi kwanza tuwe tuna relax muda mwingine.
Ndio hivi ni faida zipi ambazo umeanza kuzipata tangu uweze kuajiriwa maeneo haya?
Kweli faida zipo. Kwa sababu gani niseme hivyo faida zipo?
Nyumbani labda nilikuwa ninakaa tu sina kazi yoyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, sitoingiza chochote. Lakini sasa hivi mimi na kazi yangu. Mwisho wa mwezi nitaingiza kidogo. Hizo ni faida. Kwa sababu gani? Nifanye kuanzia nanili Jumatatu mpaka naishia nanili Jumapili. Najua kwa wiki nitaingiza kiasi fulani. Kwa wiki nitaingiza kiasi fulani. Ikifikia mwezi napokea mshahara wangu. Sasa kwa hiyo hizo ni faida zangu ambazo mimi ninazipata ya. Ni tofauti na kukaa nyumbani. Ya, ndio hivyo.
Vipi hapa unaweza kulipwa kwa wiki au kwa mwezi?
Ni kutokana sasa na mimi. Ikiwa ni mwezi, mimi mwenyewe ndo nitasema mimi utanilipa tu kwa wiki. Kile kiasi cha wiki kwa mwezi tunapiga hesabu, sijui kama ni 50 kwa mwezi tunagawa. Kwa wiki inabidi nipate shilingi fulani. Wiki mbili inabidi nipate ni sisi sasa mimi na bosi wangu. Ya, ikiwa ni wiki napata za wiki, ikiwa ni wiki mbili napata za wiki mbili, ikiwa ni mwezi, lakini kawaida ni mwezi. Ya.
Hivi unaweza kumtaja huyo bosi wako ili watazamaji wetu waweze kumfahamu?
Bosi wangu mimi anaitwa ni Dennis, au unaweza kwa jina sana kimaarufu anaitwa Mwalimu, wengine wanamuita mchungaji, vitu kama hivyo. Anaishi D1, ni D Village pale D1. Ya, sijui kama unaweza ukamfahamu.
Ndio basi naenda kuomba uweze kutoa neno la mwisho kwa watazamaji wetu ili na wenyewe siku moja hiyo waweze kupata hamu ya kuja kula hapa kwenye nani mgahawa wako.
Kweli kwanza tunawakaribisha wote. Kwa sababu gani? Hapa ni restaurant ambayo tunajiheshimu sote, na tukisema niseme neno la mwisho ni kwamba tunawakaribisha wote watazamaji ambao sijui ulisema ndo nanili gani?
Jamii na Maendeleo.
Jamii na Maendeleo ya ambao wanafuatilia hii wasikose kusubscribe na kulike na comment kwenye Jamii na Maendeleo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, tumeweza kukutana pia na mmoja kati ya wateja ambao waga wanakuja kula hapa kwenye huu mgahawa. Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kabla ya yote, naomba uweze kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Ya, labda kwa jina ambalo ni maarufu zaidi mimi naitwa
RIP. Na kwa nini unaitwa RIP?
Ya, ni jina ambalo nimejisikia tu kujiita hilo jina. Kwa hiyo ni jina langu ambalo linajulikana sana kama Rest in Peace kawaida.
Ndio, sasa jina la kuzaliwa unaitwa nani?
Ya, jina langu la kuzaliwa mimi naitwa Maurice. Maurice Almasi ndio jina langu la kuzaliwa kabisa. Kila kujipanga mimi mwenyewe RIP.
Ndio, na kwa nini uwe unakuja kila siku kula hapa na sio sehemu zingine?
Da, unajua kwanza kitu kimoja ambacho kimenikaribisha mimi hapa ni uteja na ukarimu ambao wahudumu wa hapa walionao, yani kitu ambacho labda kinanipa mimi motisha wa kuja kutumia chakula hapa. Ya.
Hivi ni kipi ambacho ushawahi kukikuta hapa ambacho ni kia tofauti kikuweza kukufurahisha tangu hapa?
Nafikiri sina uhakika kama hicho kitu kishatokea. Hicho kitu nafikiri kikutokea kabisa. Maana kitu chochote ambacho nakikuta hapa mimi huwa kinanifurahisha na ndio maana huwa napendelea sana mara kwa mara.
Ndio, na ni faida zipi ambazo unaweza kujivunia kabisa kwa wewe kuja kula hapa kila siku?
Ya, unajua hawa ni wateja wangu na huwa kwanza najivunia kwa kuwa na amani na wateja wangu ambao wananihudumia kila siku, hilo nafurahia kabisa. Ya.
Haya, naenda kuomba basi uweze kutoa neno la mwisho kwa wateja wengine ambao hawazoei kuja kula hapa.
Ndiyo, kitu ambacho nataka niwajulishe wateja wenzangu ni kwamba waje hapa, hapa kuna huduma nzuri na wahudumu hapa wana ukarimu mzuri ambao labda unaweza kufurahisha, na kama wanaona tu kwamba mimi nawadanganya, waje wajaribu hata siku moja moja, nafikiri watafurahia huduma za hapa. Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia mawili matatu ambayo mteja huyo ameweza kuyaongea. Naenda kuomba tu tuweze kukutana kwenye kipindi kingine. Asante.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, ninayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote